Nashukuru Mungu anasaidia sana.
The blessing.
Alafu unasema ati unataka kukimbia na hauna breki.
How do you expect? Don't be a stupid hero.
Wanamuita Mr. 255 Darassa CMG, si ndio?
For real, my brother, for life.
Hivi CMG inamaanisha nini? Darassa CMG inamaanisha nini?
It's a classic music group.
Oh, Classic Music Group, si ndio?
Yes.
Najua kwamba ngoma ambayo ilikufanya upige like uhit sana, si ndio? Ni ile kazi ambayo ulitoa kati yako na Ben Pol miaka 2014 kama sikosea, 15,
16.
16 kati yako na Ben Pol, si ndio? Kazi na Muziki.
Yes.
Hivi ilikuwaje time hiyo ulipotoa ngoma na Ben Pol ya Kazi na Muziki? Hebu tupatie some lyrics kidogo, some lyrics.
Ah, walota mapembe ongeze mkia na kwenye bip tunakupigia.
Aha. Aha.
And let me make one thing clear.
Aha.
Bra bra bra, sitaki kusikia. Mimi ndio yule mtu ambaye nyinyi mkishamaliza kupiga stori zenu za umbea, mkishamaliza kudiscuss mambo yasiyokuwa na maana, mimi ndo nawawekea mziki.
Aha. Kabisa kabisa.
Yes sir.
Now, hebu kwanza tustick hapo mwaka 2016. Ulitoa ngoma kati yako na Ben Pol ikafanya vizuri. Je, ni kweli kwamba uliitiwa Kenya show fulani ya milioni kadhaa kwa Qatar? Ni kweli ama ni uongo?
I'm an expensive man. I'm a businessman and I got love for them, for my people. But my people pia wanajua I do this for life pia.
Yeah.
So kama biashara inakuwa haifanyi vizuri, watu wangu wanaweza kuelewa pia na najituma kiasi gani na fight kiasi gani, napoteza sana usingizi kuhakikisha nafanya hichi kitu nachofanya.
Kabisa. Yeah.
Wakati naanza kufanya haikuwa kwa hela, ilikuwa kwa upendo, ilikuwa kwa mimi ninavyojisikia.
Kweli.
So nakuwa mtu mzima na majukumu mengi, so imekuwa ni biashara nao. So inawezekana ikawa biashara haijafikia kwenye malengo yangu, na ndio maana siko hapa.
Yeah.
But nimeshawahi kuja Nairobi na nikafanya appearance, nikafanya B club pool party, I think back in the days, and it was elite na it was very expensive.
Yeah.
So mimi ni mtu wa design hiyo.
Unasema kwamba wewe ni businessman, wewe sio expensive man, right?
I'm a businessman. Mimi ni mtu expensive kwenye biashara yangu. That's what I'm saying. Expensive man.
Ishakuwa bro, ishakuwa bro. Sasa nataka kuuliza swali moja kwamba umetoa ngoma juzi kidogo mwaka uliopita kati yako na msanii all the way from South Africa ambaye ni Sho Madjozi.
Yeah. Yeah.
Kwanza ilikuwaje? Maana ule kwamba kizungu kidogo ndio kingi, Kiswahili kidogo. Ilikuwaje kufanya kazi kati yako na Sho Madjozi? I like it.
Mimi pia kidogo kizungu sio kingi, Kiswahili kidogo, kwa tulikuwa tunagongana gongana mpaka tukafikia malengo. Sio Africa bro. Sio Africa, hatuwezi kushindwa communicate.
Kweli.
Yeah, we always communicate. So kwenye communicate haiwezi kuwa changamoto. Wala hatujapata changamoto ku record studio, hatujapata changamoto ku shoot video. It was a blessing project. That's it.
Aha.
Yeah.
Ati ulisema anapendaga vitu special.
Yes, special for your boy.
Labda huyu jamaa huyu mtu ambaye anapendaga vitu special, je, yupo? Yupo?
Yeah. Of course, a man like me, na baraka zote nilizopewa na Mwenyezi Mungu atakosaje mtoto wa kumwimbia? One time.
One time for two time.
Only for your time. One time for 254.
Sasa Darassa, before hata tuweze kuangalia your new album that is Slaves Become a King.
What's up, my brother? Becomes a king, yes.
Kwanza congratulations, hii album ni kali sana by the way, ni kali sana.
Thanks big time, bro. Thanks.
Up to now ngoma yako ya For You kati yako na Alikiba naipenda sana by the way.
Proud of you.
Yeah, proud of you, that is your brand new song kati yako na Alikiba naipenda sana, si ndio?
Yeah, sure.
Na sasa
Thanks. It's a big song. It's a big tune. Two kings in one project. Imagine that.
kabisa. Now nataka nijue before tumalizie ama tuweze kulaunch hii album yako mpya tuweze kuiangazia, labda hebu tuambie ulitumia criteria gani kuweza kuwachagua wasanii kwenye hizo collab zote?
Yeah.
Maanake kuna ngoma ambayo unaitoa soon na Nandy, kuna hiyo ambayo wewe umeitoa na Alikiba.
Yeah.
Ulitumia criteria gani kuchagua wasanii?
The good thing kwenye albamu yangu mimi, ukimtoa artist kama Alikiba ambaye alitengeneza kitu chake mwenyewe, Baraka the Prince ametengeneza kitu chake mwenyewe, Bill Nass ametengeneza kitu chake mwenyewe, the rest of them wote ni mimi ndo nimeandika kila kitu ambacho unakisikia from the melody, lyrics, kila kitu ambacho unakisikia kwenye albamu yangu ni mimi ndo nimeandika.
Kabisa.
So huwa naishi na muziki, so nakuwa nafanya selection, okay, nahitaji 47, I go for 47, but kila kitu changu ninakuwa nacho tayari.
Kweli. Hivi unamaanisha kwamba ile verse ambayo Alikiba aliimba kwa ile collab yako kwamba ni wewe ulimwandikia ile verse?
Yeah. No. Nimesema ukimtoa Alikiba, ukimtoa Baraka the Prince, ukimtoa Bill Nass, the rest of them wote ni mimi ndo nimeandika kila kitu kwenye albamu yangu.
Kweli. Now apart from this album ambayo ni Slaves Becomes a King, Nataka nijue kwamba plans zako za huu mwaka, labda tutarajie kolabo za Kenya, labda manake imekuwa muda mrefu sana, labda tumoja kolabo za Kenya.
Tunaye kwenye album. Femi One tunaye kwenye album Slave Becomes a King.
Femi One?
Usiniletee shida. Yeah, yuko kwenye album Slave Becomes a King and tunafikiria after this album tutakuwa tuna muziki wa kwenda mbali zaidi. Tuangalie dunia nyingine kwa sababu hii album tumeifanya kwa ajili ya East Africa zaidi and thank God watu wa East Africa wameipokea.
Kweli. Yeah. Kweli. Na unajua huku nchini Kenya unapoangazia Femi One, swali ambalo linakuja kwa akili ni kwamba utawezana.
Yeah. Yeah, it's a big project. Nilipenda pia idea yake. Femi One ni artist ambaye ana talent nzuri sana.
Aha.
Yeah, talent yake ni kubwa na tumejuana kwa respect, so ilikuwa ni kitu cha heshima siku moja kwenye project yetu.
Yeah. Kweli. Hivi maswali ambayo nakuuliza next ni maswali ambayo yatahitaji wewe utumie dakika moja kuyajibu. Tukimalizia malizia interview yetu, labda hivi leo ukapewa nafasi ya kuweza kidogo hivi leo ukapewa nafasi ya kuweza kumchagua labda msanii mmoja kutoka nchini Nigeria ufanye naye collab, utamchagua nani, Darassa?
Msanii mmoja Nigeria.
Yeah, from Nigeria ukapewa nafasi ya kuweza kufanya collab na msanii mmoja all the way from Nigeria, utafanya na nani?
Mimi ni rapper yule ambaye yuko ana material, yuko pure na ni mwandishi mzuri, so naweza kudeliver kitu kikubwa zaidi nikapewa mwimbaji ambaye atakuwa ana uwezo mkubwa wa kuimba, either tukatumia kitu chake, either tukatumia kitu changu, but ukiniweka na mtu yoyote mwenye talent kwenye room moja, mtu yoyote mwenye talent kwenye room moja, always bring a fire to you, always bring a fire to you.
Kweli. Yeah. Kweli. Yeah.
Yes.
Hivi unamfahamu msanii kwa jina Stivo Simple Boy?
Stivo Simple Boy.
Yeah.
Namfahamu Steve, yes.
Unamfahamu, unajua ngoma yake yote ya Stivo Simple Boy?
Steve, I thought Stivo Simple Boy.
Eh.
Asa mimi unajua nimekuwa natengeneza album, sijakuwa hata mitandaoni muda mrefu sana. Project nyingi ambazo zimetoka sasa hivi ndo nazifuatilia.
Aha. Aha.
So pengine mimi natoka kipindi anatoa nyi project Nadia. So Steve pengine nimepishana naye project ambayo imetoa.
Okay.
Yeah.
Nataka useme nyuma yangu vile.
But that is not a bad thing kwa sababu hiyo sio kitu kibaya kwa sababu mimi ni mtu mmoja, tuna many artists kama yeye, nakuwa sana studio, nakuwa sana nyumbani, so inaweza kuwa tumepishana tu somewhere, but mimi naamini mpaka wewe umemuuliza maana yake ni kubwa and I respect him.
Yeah.
Yes.
Kabisa. Natamani sana kuja Kenya soon uweze kufanya collab naye, maana ni msanii mmoja anafanya poa sana Kenya.
Much respect. Kenya, mimi nachopenda kitu kimoja kuhusu 254, watu ni wakweli sana na kitu kizuri watu wanapenda sana.
Yeah. Sawa, na unajua nataka useme nyuma yangu, sema mabibi na mabwana tuheshimu ndoa.
Yeah. Mabibi na mabwana tuheshimu ndoa.
Tuheshimu ndoa.
Why are you doing this to me, bro?
Bro, this is a bang in Kenya 254. It's a big song from one of the top hip hop artists in Kenya right now.
Tuheshimu ndoa. Tuheshimu ndoa, bro.
Tuheshimu ndoa, alafu sema ndo manake.
Please. Ndo manake, bro.
Yeah, ndo manake. And now, sasa nataka tu launch ngoma yako ambayo ulitoa na Alikiba, Proud of You, for the first time ndani ya Bomba la Sanaa, si ndio?
Yeah, sure. Sure.
Sasa nataka uambie watu watakupataje kwa mitandao ya kijamii, labda Facebook, Twitter, Instagram.
Yes, the first time. Instagram Darassa CMG 255, Twitter, Facebook Darassa CMG 255.
Aha. Aha. Yeah.
Yeah, tuko mtaani. Slave Becomes a King is a true story. Thanks for the love, thanks for the support.
Kweli. Yeah.
Proud of you, two kings.
Yeah.
Enjoy.
Kabisa.
Yeah.
And then before DJ wangu aplay hiyo ngoma yako na Alikiba, ningependa nikufunze some shanks za Kenya.
Yeah, man. Yeah.
Ushaisikia unajua maana ya mayengs?
My yanks.
Mayengs, unajua maana yake?
Nipe kidogo.
Mayengs, unajua maana yake jamani?
Wewe, mimi natoka mtaa sana lakini sasa mitaa inatofautiana. Uhuni wa Kenya unatofautiana.
Mayengs ni watoto wa ile wale washigirishi gule.
Washigirishi gule.
Watoto wazuri ambao wanatembea jamani, eh? Sasa
Watoto wazuri ambao
ambao wanatembea
wanatembea.
kwa miguu yao kabisa.
Sorry. Watoto wazuri hao.
Sawa, sawa.
Watoto wote si wanatembea, mzee wa kazi.
Lakini ukija Kenya, yani wale ambao ni wazuri jamani ndio mayengs sasa Kenya. Ukija Kenya ulizia mayengs ni wale watoto wazuri ambao ni mukiri mukire.
Watoto wa gani? Oh, We proud of you, beautiful woman. My yangs wote 254, we proud of you. We got the love for you.
Alafu unajua maana ya mali safi?
Mali safi.
Yeah.
Inawezekana nikawa najua hiyo kidogo, haiwezi kuniacha mbali. Hata mtu mkali anaweza kuwa mali safi.
Lakini sasa Kenya, ukija Kenya mali safi ni pisikali Tanzania. Pisikali ni mtoto ambaye ameweza sana. Alafu nataka useme maneno ya mwisho, sema ngumi mbwekse.
Mali safi. Ngumi
Mbwekse. Yeah, inamaanisha ngumi mbili.
mbwese. Ngumi mbili.
Alafu ngumi jamo
Eh, bana, ngumi jamo, ngumi mbwese.
inamaanisha ngumi moja.
Yes sir.
Thank you so much, brother, and may God bless you.
Thanks. Nimejifunza vitu kadhaa hapo ambavyo nikidondoka naanzia navyo.
Kabisa. Wewe ukija Kenya usiambie mpenzi wako akupatie ngumi mbwekse, mwambie akupatie ngumi jamo. Sawa, sasa Darassa tuna launch for the first time your brand new song. Anytime you're ready, Mr. DJ Suleiman, let's go. Drop that brand new song from Darassa featuring Ali Kiba, Proud of You. Let's go.
Yeah, baba.
Classic music.